Kwa sisi kwa upande wa sekta ya afya, napenda kutoa maelekezo kwa hospitali zote nchini kujiandaa kutoa huduma za dharura na ajali. Lazima tuwe standby mwisho wa mwaka, lakini pia tunaamini wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani wataendelea pia kuhimiza watu usalama barabarani. Kwa hiyo sisi tutajipanga na tungependa ajali zisitokee. Kwa hiyo tunatoa wito pia kama sekta ya afya kuwaomba Watanzania kuendesha kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini kubwa ni maelekezo yangu kwa hospitali zote nchini kujiandaa katika huduma za matibabu ya dharura na ajali ili tuweze kuokoa maisha kwa haraka. Na nataka wajiandae katika kutoa huduma za haraka nje ya hospitali na ndani ya hospitali, kwa sababu kuna ile saa moja baada ya mtu kupata ajali au majanga kwenye sekta ya afya tunaita golden hour. Saa lile moja ndio linaweza kuokoa maisha ya mtu. Kwa wajipange kuhusu vifaa vya huduma za dharura, wajipange kuhusu upatikanaji wa damu salama, wajipange kuhusu upatikanaji wa dawa kwa ajili ya wagonjwa wa dharura na ajali. Tunatoa pole kwa wote waliokutwa na misiba hii au waliopata ajali, lakini tuhakikishie serikali kupitia Wizara ya Afya tutatimiza wajibu wetu wa kutoa huduma bora kwa majeruhi wa ajali na majanga. Basi.